Ngushi anasajiliwa kwamba Yanga inaona kwamba tunataka kwenda kubeba ubingwa, lakini plani zao pia lazima ziwaze miaka inayokuja, kwa sababu wana wachezaji baadhi ambao umri unawatupa mkono. Lakini pia kama ulimsikia Nabi vizuri, miongoni mwa vitu ambavyo Nabi anaamini Tanzania kuna vipaji vingi sana ambavyo kama tukivitumia vyema na kuwapa muda wa kutosha uwanjani tutakuja kuwa na wachezaji wazuri. Na unajua Nabi ametokea Morocco. Morocco, Tunisia, Misri ni miongoni mwa mataifa ambayo wanaamini zaidi kwenye wachezaji wa ndani Kiemba. Yaani wao wanaamini wachezaji wanaojuana wakikaa pamoja huwa ndo wanaweza kufanya vizuri. Na anaamini pia kwa sababu wachezaji wa hapa ndani wengi wanafahamu soka la hapa ndani, wanazifahamu timu za hapa ndani. Ukimpa maelekezo na uzoefu wake hapa nyumbani inakuwa rahisi zaidi kwenye kudeliver. Na unajua wakati fulani pia kuhandle pro ni changamoto Lwambano. Yaani ukiwa na wachezaji wengi wa kigeni ni changamoto kwa sababu demand zao ni kubwa, hasa ukizingatia kanuni ya wachezaji 8. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji labda 10 utakuwa unapata wakati mgumu kuweka wachezaji wawili kwani. Kwa hiyo mwalimu anahitaji at least wachezaji wa nyumbani ambao watapata muda mwingi wa kuwatumia, atakuwa flexible kuwatumia kuliko kuwa na pro wengi ambao wataanza kulalamika, sijui hana furaha, zitaanza tetesi nataka kuondoka. Unapokuwa na wachezaji wa ndani at least inampa mwalimu uhuru wa namna gani ya kupanga, kwa sababu hawana haraka sana. Bahati nzuri wachezaji wetu wa nyumbani na hawalazimishi sana wakati fulani
Haraka ya kufanyaje? Kisumi kaondoka Simba, hawana haraka wako.
Wako ambao wana wavumilivu, lakini asilimia kubwa wachezaji wetu wa nyumbani nao waona wengi wana uvumilivu kulinganisha wachezaji wa kigeni. Yaani mchezaji wa kigeni ukimleta hapo ukamweka benchi,
Kuna uvumilivu na uoga.
Kwa tuseme ni waoga wachezaji wetu wa nyumbani.
Ni waoga.
Anaona nikiondoka hapa, nirudi kule tena kwenye maisha yale. Kwa hiyo anaendelea tu kubaki. Okay. Nabi anaamini kwa wachezaji wa ndani na inawezekana kweli kama kuna kutazama zaidi future. Hivi Waziri Junior hakukutana na Nabi?
Labda alimfanyia valuation akabaini hakuwa mchezaji ambaye anaweza akasafiri naye, kwa sababu uzuri alimkuta
Ambundo yuko wapi?
Yupo.
Yupo.
Au ana majeruhi yule?
Kuna wakati alikuwa majeruhi,
Alivyo si mazoezini ilikuwa.
sijasikia taarifa yote kama amepona au amefanyaje, lakini alikuwa majeruhi baada ya ile michuano kucheza cheza kwenye nani, baadaye kidogo akapata majeruhi. Kwa hiyo yeye yupo bado, ni mchezaji wa Yanga, ni miongoni mwa vijana ambao wanaendelea kuvumilia pale Yanga.
Wanaendelea kuvumilia. Kuvumilia, kuvumiliwa.
Wote kwa pamoja.
Wanavumiliwa.
Maana kuna kuvumiliwa na kuvumilia.
Na kuvumilia.
Mtu kama Makambo ndo
Vijana wanavumiliwa. Sasa ni kwa kiasi gani mtu atakuwa na uvumilivu mpaka hapo ambapo wewe utafika kukutegemea ndo kitu kingine. Lakini mimi naona pia kwangu mimi sioni kama ni usajili kwa ajili ya baadaye sana. Naona ni usajili ambao unakwenda sasa hivi, kwa sababu kama ni kwa ajili ya baadaye wangemsajili wakamwacha huko huko.
aendelee kutumika.
Yani kama lengo ni baadaye wangemsajili mkataba wake ukawa nao, lakini wakasema sisi tutamwacha hapa kwa mkopo, nyie endeleeni kumtumia ili aendelee kupata muda mrefu wa kucheza.
Sio miaka miwili, alafu msajili wa namna hiyo msajili miaka miwili. Unampa mkataba miaka 4.
Alafu unamwacha kwenye timu yake ile ambayo anapata nafasi ya kucheza, anacheza.
Unamwacha timu yake ile ya kucheza cheza
Kwa sababu ukimleta huku umemleta aje kupambana na kina Makambo, aje kupambana na Mayele.
kina Mayele.
Akikosa time ya kuplay muda mrefu atakuwa hana tofauti na Ambundo, hana tofauti na Waziri Junior, hatakuwa na tofauti na Yusufu Asumani. Kwa hiyo hata kama ni mipango ya muda mrefu basi tuwe tunawaacha kule, sio lazima waje wote wakae hapo. Lakini kama ni kwa usajili huu ina maana ni kwa sasa hivi wanataka kuja kuleta tija.
Aje alete tija.
Yusuf Asumani ameshapewa tena mtu mbadala wa kupambana naye ili kupata nafasi. Sababu mwanzo alikuwa anapambana kuingia kati ya Makambo na Mayele. Na maana sasa hivi sasa Yusuf Asumani anatakiwa kuprove kwamba yeye ni zaidi kuliko Ngushi ili aweze kuvaa jezi ya Yanga kukaa kwenye benchi. Kwa hiyo unalea vijana ama
Unakusanya vijana.
unakusanya vijana?
Ndio, lakini kwa upande wa Yanga nadhani mchezaji ambaye ningetegemea anatoka kwa mkopo, mimi binafsi Dickson Ambundo anapaswa kwenda kutoka kwa mkopo, sababu katika eneo ambalo Ambundo yupo Balama amerejea, si ndio? Deus Kaseke pia anatokea pembeni. Msimu unaokuja Sonya atarudi, kwa sababu miongoni mwa taarifa ni kwamba mazungumzo yatafanyika.
Hapo hapo tunasikia kuna Patrick Phiri pia anaingia ambaye pia anatokea pembeni wakati fulani.
Anaingia.
Ngushi pia ni mzuri kutokea pembeni. Kuna wakati pia Yusuf Athumani huwa anatokea pembeni. Kwa hiyo Dickson Ambundo wangemrusha tu Dodoma Jiji aende akawasaidia Dodoma Jiji kubaki.
Alivyokuja Ambundo hakuja kama Ngushi
Na hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
alivyosajiliwa hivi.
Yeah, ni hivyo hivyo. Yaani unajua kaka Alex, ni kwamba kwa mchezaji ambaye mfano anacheza kama Ngushi ametoka Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza Ngushi ana uhakika wa kucheza dakika 90. Anacheza karibu na nusu ya msimu anafunga goli 2. Ni sio mchezaji ambaye Yanga wanaweza wakavumilia goli 2 kwa msimu.
Lakini kimfumo Kiemba wanatafuta.
Ambako Yanga time inayopatikana ni ndogo kuliko hiyo ya kucheza Mbeya Kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ana kipaji, lakini kama ni kwa ajili ya matumizi ya baadaye, mimi ninaona hata sajili zingine zinazokuja mwache pale pale kwenye timu, kwa sababu wewe unajua mwakani sasa nitakusanya wachezaji wangu ambao wamekomaa kwenye ligi waje wanipe matokeo, kuliko sasa hivi ambapo una washambuliaji wawili wa kigeni ambao kuna mmoja anapata kila siku dakika 7, dakika 5. Unamuongeza na kijana aje kukaa tena kwenye benchi akisubiri wale wawili wakishashindwa. Kwa hiyo ni sio long term plan kwangu mimi kwa usajili wa wachezaji hao.
Lakini Kiemba umefikiria pia kuhusu idadi ya wachezaji 8 ambao wanapaswa kucheza, kwa sababu hawa wachezaji wa kigeni ambao wanasajiliwa, hata kama utasajili wachezaji 10, lakini bado utahitajika kuwa na 8 tu.
Kwa labda wewe unaamini Makambo anakaa bench kwa sababu ya idadi ya wachezaji wa kigeni?
Inawezekana, lakini pia nafasi anayocheza, ngoja
Sio anakaa bench kwa sababu pale kwenye nafasi yake kuna ushindi mfumo.
Kimfumo, yani kimfumo, mfumo unamhitaji mtu mmoja tu pale mbele kama kiongozi.
ashambulie.
Kwa hiyo Makambo anakaa nje kwa sababu ya kama ingekuwa unajua ukishavaa jezi unahesabika kwenye wale 8 umecheza. Kama hicho ni kikwazo, Makambo angekuwa anakaa jukwaani kwa sababu kikwazo kingekuwa ni wachezaji 8 wameshatimia.
Sasa kumbuka kuna kipindi alikuwa anapishana Kiemba. Kuna kipindi utakumbuka mwanzoni mwanzoni pale Saido alikuwa haonekani bench kabisa, anakaa juu.
Wanapishana.
Baadaye Saido akaanza kupishana na Mukoko, Mukoko akawa haonekani, anakaa juu. Kuna game, kwa hiyo mimi ninachokiamini hii kanuni ya TFF, kaka Luambano, ya wachezaji 8, inawezekana wameruhusu wachezaji wengi, lakini inawabana sana hawa hizi club ambazo sasa inabidi klabu ifikirie kwamba okay, kama nabana na wachezaji 8 wa kigeni, nahitaji mchezaji gani loko ambaye anaweza kakaa bench, nikimuingiza akienda kucheza hata dakika 8 au 9 au 10, angalau anaweza akanipa kitu. Kwa hiyo kwangu mimi
Kwa hiyo mfano wewe una Makambo, una Ngushi. Sababu yako ya kwanza kwenda kuingia kuitafutia timu matokeo.
Of course ni Makambo.
Kwa sasa Ngushi umemleta aje akae.
No, Ngushi sasa kuna wakati kuna games zitamkataa Morocco, kwa sababu kuna kipindi pia Makambo amekuwa akicheza na Mayele, si ndio? Anaingia Makambo na Mayele ndani, wacheza dabu.
Wanacheza dabu.
Lakini pia Ngushi ni versatile, sio tu striker ambaye nimemwona anasubiria tu mpira. Ni mtu ambaye hata akikana mpira anaweza akauchezea. Kwa hiyo kuna wakati pia upande wa kulia wa Yanga unakosa mtu sahihi wakati mwingine. Wakati utashangaa Saido anakwenda pembeni, kwenda kutokea pembeni, na Saido pia hawezi kukuhakikisha dakika 90 akiwa katika fitness. Kwa hiyo kuna dakika 10 10, 5 5 ambazo Nkane, Ngushi watapishana, ila bado mimi nasisitiza kwa Ambundo kuna umuhimu mkubwa sana karudi Dodoma.
Kwa nini useme Ambundo naye asiendelee kupambana?
Kwa sababu tayari yule mwalimu umesikia Lwambano, mwalimu ameshamuona Ambundo, si ndio?
Kwa nini useme Ambundo? Kwa nini unamtoa? Pambane pale.
Yeah.
Na Ambundo amepona muda mrefu, amekuwa akionekana. Lakini mwalimu hamfikirii kwa sababu anajua kuna option ya Faridi Musa, kuna option ya Kaseke. Kwa option ya Ambundo ukimwangalia kwa haraka haraka, yani hata usizunguke sana, wewe muangalie tu.
Kwa nini unaona Ambundo inakuwa ngumu kupenya kwa hao kina Faridi Kaseke na nini? Afungushi ikawa rahisi kupenya.
Ambundo ana reference ya kwenda Kenya. Tayari mimi kwangu inamhukumu. Alikwenda Kenya, ilikuwa ni Gor Mahia. Akarejea, kwa maana yake tayari ni mchezaji ambaye anahitaji kukua zaidi. Na ukiwaangalia Yanga, hata kama unakuwa, ni lazima uwe katika mwendelezo ambao watu wanakuona, hawatakuwa na doubt. Kuna mechi nyingi sana Ambundo amepata
Wapi?
Kuna zile si ilikuwa ni za
Ipi Azam kacheza
Wapi?
kirafiki, ngoja hayo hayo ndo hayo hayo ndo hayo nazungumzia.
Azam zaidi ya yale mashindano waliokuwa yanajaribu yale kombe la Kagame, kacheza wapi tena
Kwa hiyo mwalimu,
Sasa yaani unajua kwanza wakati mwingine ubora wa mchezaji inategemea pia na watu wanaoshirikiana nao.
Anacheza kina nani?
Kwa Yanga ile ilikuwa inacheza Kagame ile. Mchezaji gani alikuwa bora?
kuna game niliona walicheza game za kirafiki.
Nani alikuwa bora pale? Nani alikuwa bora pale?
Ngoja Luambano, kuna mechi za kirafiki wamecheza na timu za Zanzibar hapa.
Usimhukumu bana.
Mimi simhukumu kwa faida ya Ambundo.
Usimhukumu Ambundo.
Mimi
Ni miongoni mwa vijana pia wenye vipaji kama alivyo Nkane, alivyo Ngushi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo mwalimu ataamua kuwatumia, Kwenye
wewe unamwona Kitoboa? Unamwona Kitoboa kwenye
Sasa wewe kwa nini unakuwa na imani na hawa?
au mimi imani yangu ni kwamba vilabu hivi vinasajili kweli vijana na kwa ajili ya uti wa mgongo wa klabu, lakini ni vyema wakamwacha kwenye klabu yake akawa anafanyaje?
kweli
Yaani angalia kwa nyakati hii
Nyakati huyu anakuja anacheza.
kama acheze bwe mali mimi nimekusajili malizia.
Kwa nini nije nikae naye tu kwenye benchi? Inawezekana msimu ukaisha ikawa mjadala abaki asibaki. Kwa nini simwache pale akaendelea kucheza huku tukiendelea kumfuatilia? Lakini tayari ni mchezaji wetu.
Ambaye mtu mwingine hawezi kumgusa akiwa yuko vizuri, bwana njoo sasa tuna
Sio lazima uwakusanye tu waje wakae hapo. Wanakaa pale, umeshasema kuna Kaseke, kuna Faridi.
kuna Moloko,
Hao si ndio ambao wanakaa benchi?
wazawa ambao hao wazawa ambao wanashindwa wanapata shida kutoboa pale.
Usitaje wa
Balama yupo benchi, Kaseke yuko benchi, Faridi Musa yuko benchi, Yusuf Athmani yuko benchi, Nkane naye anaenda kujiunga nayo benchi, Ngushi naye anaenda kujiunga
Yeah. Yeah.
Kaingia pale.
nayo benchi. Sasa kwa nini ninavyotoa maoni kwamba yupi akacheze kwa mkopo mnanishangaa?
Yaani hata yule ambaye amekuja leo alipaswa tu kubaki hapo hapo akafanya kazi. Sio kwetu.
Wangemtengenezea tu hali ya kujiamini, bwana wewe mshahara wako tutakulipa sisi, kila kitu iki hapa, lakini cheza hapa.
Of course
Fanya kazi.
Fanya kazi.
kwa namna ambavyo Ngushi pia nakubaliana na Kiemba kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo Ngushi alicheza Mbeya Kwanza alikuwa ni mhimili mkubwa na alikuwa huru kwenye kucheza, ingawa pia inawezekana amefunga magoli matatu na Mbeya Kwanza kwa sababu ya aina ya wachezaji pia anacheza nao Kiemba, kwamba leo hii anakwenda kucheza mbele ya Faisal, anakwenda kucheza mbele ya Khalid Aucho, kwa manake kuna quality inaenda kuongezeka nyuma yake, kwamba inawezekana tukamhukumu kwamba alifunga magoli machache Mbeya Kwanza katika game hizi 14 za awali, si 11 za awali, lakini pia inawezekana akipata backup ya wachezaji wengine ambao wana quality kubwa anaweza kwenda kudeliver zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo
Ni mfungaji. Yaani angalia ratio ya chance anazopata na goli anazofunga.
aina ya mechi ambazo Mbeya Kwanza wanacheza, wanakaba sana, wanashambulia sana.
Ratio, nasema ratio ya chance anazopata na goli anazofunga. Yaani usiangalie kwamba timu yake ni mbovu, yeye mwenyewe unamjaji ratio ya zile chance zake anazopata na goli ambazo amefunga.
Anazitumiaje?
Kwa hiyo hata kama Yanga watatengeneza hizo chance ni sawa na Kibu.
Funga.
Yaani Kibu sio kwamba kila chance anayopata mbili atatumia moja, anaweza kupata tano akatumia moja.
Hawa sasa.
Anaweza kupata tatu akakosa zote. Kitu ambacho kilikuwa pia kwa Nchimbi. Yaani sio mchezaji mbaya, lakini ukimleta Yanga unamleta aje kufungia 10 plus.
Una uhakika atapata hizo?
Tusubiri tuone.